Hayupo Ebugwa, ameshaondoka.
Kwa nini umemruhusu aondoke? Kwa hiyo umeshindwa kumzuia?
Hapana, siyo mimi nilioshindwa kumzuia. Ameondoka kwa kulazimisha mwenyewe. Hata hivyo nakusikiliza kwa sababu maneno uliyoongea yameniingia akilini.
Ndiyo. Ebugwa ile sio akili yake, ni amelogwa. Na ni kitu cha kushangaza sana. Kwa sababu ya nguvu zake alizokuwa nazo, haiwezekani kabisa mtu aweze kumloga. Lakini naona ni imewezekana.
Samahani kidogo kwanza. Hivi kwa nini Ebugwa anafuatiliwa na watu wengi hivyo kwa wakati mmoja?
Ebugwa ni mtu maalum sana. Ni mtu ambaye amechaguliwa katika ulimwengu mwingine. Ebugwa anatakiwa kuwa kiongozi kule. Kama unavyoona katika ulimwengu huu kuna rais, basi na kule Ebugwa ni hivyo hivyo. Lengo la kuja huku ni moja tu, kumfanya Ebugwa ajitambue na aende katika ulimwengu wake. Sisi dunia yetu bado inaongozwa na wafalme mpaka karne hii. Na Ebugwa ndo mtu ambaye alochaguliwa, anatakiwa akaongoze kule. Naomba nikuulize swali moja. Unampenda Ebugwa?
Halo. Mume wangu? Mbona umepiga kwa namba ya kawaida? Inamaanisha upo Tanzania? Okay, samahani sikukuaga, lakini nilisafiri, nipo mkoani. Kwa hiyo utaangalia sehemu gani ambayo utafikia mpaka nitakaporudi nitakujulisha.
Kumbe ni wewe. Nidhani mtu wa maana.
Ndio ni mimi. Vipi kwani kuna ubaya kuja kwako?
Naona umepajua hapa. Karibu.
Kwani ulijua ni wewe tu una kipao cha kujua kwa watu? Na mimi pia na kipao hicho. Nimetafuta nimepajua. Ndio maana niko hapa.
Hongera kwa kufahamu sehemu atakayokuja kukaa Ebugwa. Nitakuwa naandalia chai na sehemu nzuri ya kupumzika.
Hilo sahau, tena jifute katika kichwa chako. Na haitakuja kuwezekana.
Mshachelewa tayari.
Nakupa onyo. Nakupa onyo. Ebugwa akija kukaa hapa nitakuua. Na mimi kuwa simui mtu bila kumpa taarifa. Nampa kwanza taarifa, and then ndo namuua. Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa.
Nashangaa sana. Nyie ndio mliokabidhiwa mumlinde Ebugwa. Lakini mpaka sasa hivi nimewapokonya kirahisi na Ebugwa yuko mikononi mwangu. Nanitishia kufa? Siwezi kufa kwa muda huu. Na hilo mfute kwenye akili yenu. Mimi kufa? Nimechelewa. Siwezi kufa kwa wakati huu. Sijui unanielewa? Yaani nitawatoa jasho na kama sijembamba.
Acha unachokifanya kabla hujazuilika.
Unajua nimekuvuta huku ili usimalizie story kule. Yule ni mgonjwa lakini anasikia.
Sawa, mama mdogo. Inavyosemekana hicho kitu kinanifuata mimi. Kwa hiyo mimi ndo mwenye roho ya korosho.
Wewe usiniambie. Familia moja inatoka watu wote wawili? Hilo haliwezekani. Na kama ni kweli wewe ndio utakuwa mwana hiyo roho, itakuwa unyama. Yaani itakuwa vizuri sana. Yaani itakuwa vizuri sana na mimi nitakupenda kwa, yaani mwanangu utakuwa ni wewe. Sio vile kama kule Kilombaya, yaani itakuwa mwanangu kiukweli kweli na tutaishi vizuri kabisa. Na vipi kuhusu kaka yako?
Kuhusu mambo ya kaka achana nayo, maana ananikera kila muda. Hivi mama mdogo, vipi kuhusu ile nyumba ya kule?
Ile nyumba alishaizuiaga na ndio maana unaona niko hapa. Lakini pale ni kwa kina Angel. Nimejistiri tu mara moja. Mwenyewe nipo kwenye harakati ya kutafuta nyumba yangu.
Unataka utafute nyumba yako?
Ndiyo.
Kwa hiyo mama mdogo tutaishi wote.
Sasa unataka nikuache wapi? Wewe nimekwambia ndo mwanangu. Nitakapokuwepo mimi na wewe utakuwepo hapo hapo.
Sawa mama mdogo. Na yule aliyolala pale anaumwa nini?
Yule amepigwa kombola. Amepigwa kitu kizito na walinzi wa Ibugwa.
He! Asa asubiri nini? Hebu tu tukamuue.
Wewe subiri kwanza. Tukamuue.
Mama mdogo, yule atatupotezea muda. Alafu kwenye kazi zetu sidhani kama inamuhusu. Tu tukamuue. Unataka kukaa na mzigo wa nini sasa? Au wewe ana msaada gani kwako? Tukamuue tubaki wawili. Mimi si ndo mwanao mpenzi. Tunabaki wawili tu. Asa unataka mtu watatu aongezeke?
Ila kama una kitu.
Ndio.
Kwa nini umemwambia mume wako kuwa haupo? Na angali mimi najua kwamba ulitakiwa umemmisi sasa hivi. Kwa hiyo hujamkumbuka.
Kitu usichokijua kuhusu ndoa, ndoa ina mambo mengi sana na ina changamoto nyingi sana. Unaweza ukaingia kwenye ndoa tu kutokana na misukumizo ya familia, lakini sio kwa ridhaa yako. Na ndio kitu ambacho nimepitia mimi. Na mpaka sasa nimeishia kwenye ndoa ambayo sina furaha nayo kabisa.
Kufanya kitu usichokipenda ni sawasawa na kudhulumu nafsi yako. Hivi we kwa nini ulikubali kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye usimpenda?
Muda mwingine tunachukua maamuzi magumu tu. Familia inalazimisha. Na ukiangalia umri unaenda, unakosa machaguo. Unabaki kuchagua nafasi ambayo umepata hata kama ukiwa hauhitaji. Kusema ukweli, sina furaha kabisa na ndoa yangu. Na ilikuwa ndoa ambayo mimi sijailizia, ila nimeingia tu kutimiza wajibu. Na sio mimi pekee ambaye nafanya hivi. 100% ya wanawake wengine wanafanya hivi hivi kutokana na umri. Ukishaona umri unaenda, unaona kukaa nyumbani kama vile ni dharau na unaizalisha familia yako. Kwa hiyo inabidi tu uingie kwenye ndoa hata kama ukiwa hutaki. Sababu nyingine, unapokuwa unasubiri mtu sahihi, hatokei kwa wakati ambao unahitaji. Lakini anatokea kwenye wakati mwingine, na huo wakati unakuwa umeshachelewa. Tayari umeshaingia kwenye ndoa.
Na kuelewa vizuri. Kwa hiyo umefanya hivyo kwa mume wako kumaanisha kuna mtu unampenda.
Ndiyo, kuna mtu ambaye mimi nampenda.
Unampenda Ibugwa? Unampenda? Sawa. Mimi nahitaji tumsaidie Ibugwa kutoka mikononi kwa yule mwanamke aliyemloga. Nikihitaji msaada wako nitakuomba, kama kweli itakuwa unampenda Ibugwa.
Baba.
Molin mwanangu,
Abe baba.
ni wewe kweli?
Ndiyo.
Mbona kama vile nimewekewa mtego?
Hapana baba. Huu sio mtego. Ni mimi mwanao kabisa.
Vipi? Unajua nimekutafuta sana. Imefikia mpaka nimekata tamaa. Najua umeshakufa mwanangu.
Ni kweli baba. Ipo hivyo hivyo unavyowaza. Ila leo nimeomba ruhusa ya kukuona wewe kwa sababu nataka kusafiri.
Kwani binti yangu huwa unakaaga wapi?
Kwa hiyo tupo wengi kwenye chumba kimoja. Wengine wana muda mrefu, wengine wamekonda, wengine wana makucha, yaani wanatisha.
Na unataka kuniambia unakwenda wapi?
Tunaenda kwenye mnada wa mauzo. Huko ndipo napopelekwa babangu. Kwa hiyo nilitaka nikuone. Na Zasha ameniruhusu kwa sababu wewe amejua ushajua ukweli.
Yaani katika kitu ambacho umefanya makosa binti yangu ni leo. Kwa sababu inavyosemekana mtu aliyechukuliwa kichawi ama aliyekufa ukikutana naye hivi, hiyo ni balaa kubwa. Mimi najua huu ni mpango wa mchawi Zasha ili kuniteketeza moja kwa moja.
Alafu wewe pumbavu sana. Kwa nini hukutaka kuonana na kaka yako Ebugwa? Ili Ebugwa akatusaidia sisi.
Zasha hawezi kuniruhusu nikutane na kaka Ebugwa. Kwa hiyo utamwambia kakaangu nilimkosea sana, anisamee. Mimi nimechukuliwa na mchawi Zasha ndugu yako. Na vipi uko nyumbani? Ni wazima?
Nyumbani sio salama. Mama yako naye alifariki.
Mama.
Usilie binti yangu. Ndio dunia ilivyo. Sawa Moli?
Dunia kwangu imekuja kwa mbaya sana. Naenda kuishi maisha ya mateso.
Odi. Odi. Watu wanadharau. Hizi dharau hizi. Odi! Ah, jamani, odi humu ndani.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja kwenye nyumba.
Nyumba gani? Una nyumba hapa?
We dada wewe. Acha kuongea vitu vya kutisha. Unaniuza na nyumba wakati mimi nimekuja kupanga. Wewe usiniambie niende nirudi.
Bosi gari la mavi, mimi sio bosi.
Nasikia kuumia tafadhali. Naomba tu nipange hapa kama nilivyoongea mara ya kwanza na wewe.
Sitaki.
Usinijibu hivyo.
Unajibuje?
Hata mimi naweza kukaza vile vile. Usinijibu hivyo. Au kwa sababu nilikunyima 2000. Ah, sawa nimekubali. Ah, twende.
Sitaki.
Twende nikakupe 10,000.
Sitaki.
Ish. Nisikilize basi nijiweke wazi. Nilikosea, sikujua thamani yako. Sasa hivi ndo nakwambia tu ukweli. Yaani sikai kwa raha, moyo wangu unakufikiria tu wewe. Nikinywa maji. Yaani kipindi nakunywa maji naona yani kama nakukunywa wewe. Yaani nasikia maumivu. Sometimes nasikia mpaka machozi kutoka bila sababu. Kwa sababu naona kama kuna upendo unanilazimisha, alafu ule upendo unavyokuja unaniambia ni bila wewe siishi. Ngoja nikwambie tu kweli. Nafunguka tu. Wauni wanasema bora ufunguke. Mimi nakupenda. Yaani nakupenda kiasi kwamba hata ukiniambia nifanye nini ninafanya.
We kaka wewe. Umetumwa? Umeagizwa? Basi hizo ngonjera zako sizitaki hapo nyumbani kwangu.
Usiwe hivyo wewe mwanamke. Mwanaume anapokuja kwenye maisha yako anakuambia anakupenda. Tena ni mpangaji wako akulipe kodi zaidi ya ile. Nimeongeza dau, nitakulipa hivyo. Lakini pia sio 2000 mbili tu, nitakuhudumia hata kama itakuwa ni laki. Mimi nataka nikae hapa. Nisipokaa hapa naweza nikakupa kesi, nikaandika barua nikajiua.
Usinichanganye ni mji wangu, usinichanganye. Hapa kwangu sipangishi, sijui unanielewa. Sipangishi mimi hapa kwangu.
Sasa hivi siwezi kukaa bila wewe.
We kimya. Kwani mwanzoni ulikuwa una shida? Tena fanya uondoke kwangu.
Haya basi.
Fanya uondoke kwangu.
Hata kama naondoka, siwezi kuondoka mazima kwa sababu bila kukaa hapa haiwezekani.
Wewe. Nitakujazia nzi sasa hivi. Sijui unanielewa.
Kweli?
Sasa rudi kushikie panga. Hebu sijitize, ondoka. Ondoka uone.
Imekuwaje?
Wewe mzee. Si tulikwambia usitafute nyumba wewe? Eh? Umetuacha kule alafu wewe unaenda kutafuta nyumba nyingine. Una maana gani?
Samanini jamani. Samanini.
Samani itatusaidia nini sisi?
Mbona unakuwa mkali sana? Ukali unatoka wapi? Labda nyinyi kuna kitu ambacho hamjakifahamu. Mimi nilikuwa natafuta nyumba kwa nia nzuri tu, sio nia mbaya. Unaona?
Tumekubaliana nini sisi?
Tulichokubaliana ndicho nilichokuwa nakifanya.
Wewe achana na sisi. Alafu hivi unajua kitu gani kimetutokea sisi? Blaza mpaka sasa hivi hayupo pale nyumbani. Mtoto wake kafariki. Wote ni upumbavu wako wewe. Umetuacha pale, tumekwambia usitafute nyumba. Una maana gani sasa? Sisi tumekupa mission umtafute Ebugwa ili tumfanye vipi sisi? Alafu wewe unaenda kutafuta nyumba ili utuache sisi eh?
Sikiliza. Kwanza mimi katika huu mpango, kuanzia sasa hivi sintoendelea na chochote.
Yani iwe basi. Kwa sababu siwezi kuendelea na mpango afu nikaendelea kumaliza watoto zangu mwenyewe.
Wewe mzee umeuka eh? Umeuka eh?
Mimi nina akili timamu. Na nilikuwa nafanya hivi nilikuwa sijui, lakini sasa hivi kila kitu nimeshakielewa.
Tulikubaliana. Tunatakiwa tufanye wote kwa pamoja. Sasa sikiliza. Mtoto wa kaka amefariki. Sasa unataka wewe wa kwako afariki? Wewe ni nani?
Ndio maana nikwambia siwezi kuendelea na huu mpango kwa sababu siwezi kuendelea kumaliza watoto zangu. Kilichotokea ndicho kiwe iko, lakini siwezi kuendelea tena mzee.
Sikiliza mzee.
Nitakusimulia mbele. Sawa?
Niachie.
Twende.
Hichi kitu hakijatokea katika maisha yangu. Natuma barua huko kwenu wakuu wangu. Nataka majibu.